Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Mahusiano na ndoa. Kuvunja mahusiano na mtu asiye sahihi ni afadhali sana sana, maumivu yake ni madogo kuliko kukaa maisha yako yote kwenye ndoa na mume asiye sahihi. Usimvumilie mambo yasiyo sahihi na mtu akiwa bado haujaingia naye kwenye ndoa. Kuna mambo sio ya kuvumilia, kuna mambo ni ishara ya herufi kubwa kwamba vunja hayo mahusiano. Kijana ambaye unataka kimapenzi au unamtaka kimapenzi kabla mjaingia kwenye ndoa, vice versa, hata kama binti ndiye anayekuhitaji na kukuandikia kwa herufi kubwa, usiingie naye kwenye ndoa wala usivumilie huo ujinga. Kijana, mtu ambaye unakutana naye kama katoto hivi, anakukemea kama mjinga fulani hivi, anakuandikia kwa herufi kubwa, usioe huyo au usiolewe naye. Mtu ambaye hajaweza kubadilika kwa kusikia mafundisho ya mchungaji wake, mtu ambaye hajabadilika kwa kusikia mafundisho ya wazazi wake, mtu ambaye anajiendea kimaamuzi, usimuoe na wala usiolewe naye. Hautaweza kumbadilisha. Makosa ya kuvumilia.